One among the biggest issue ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize. Harmonize amekuwa akiandamwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kulingana na kauli yake ambayo aliweza kuitoa kwa mafans na watu wengine wengi ambao wanafuatilia mziki wake. Amezungumza ya kwamba yeye hapo bana hapendi sana kushindanishwa na asingependa kabisa kushindanishwa kwa wasanii wa huku TZ kwa sababu hizo level sio za kwake. Yeye anapenda kushindanishwa na watu kutoka Nigeria au Ghana. Tumenukuu kutoka kwa Harmonize na amezungumza hayo hapo, na hii ni moja kati ya caption ambayo watu wengi sana wanadai ni kwa nini Harmonize amekuwa mkorofi kinamna hii hapa. Ni kwa nini anafunguka na kudai kwamba yeye hataki kushindanishwa na mtu yoyote, maybe tu ashindanishwe na wasanii wengine kutoka Ghana kama nilivyokusomea ama uko Nigeria. Ni kwa nini amekataa kabisa kushindanishwa na hapendi kabisa kushindanishwa na wasanii kutoka Tanzania? Tufahamu tu ya kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anashindanishwa na Rayvanny, anashindanishwa na Zuchu na anashindanishwa pia vile vile na Diamondplatnumz. Of course imekuwa ni moja kati ya story ambayo inazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazungumza vile ambavyo wao wanaelewa jinsi ya kuweka kitu kikae mkao, lakini yeye ni moja kati ya mtu ambaye amenukuu hicho hapo na kutuelezea kabisa kutoka kwenye kinywa chake kwamba yeye hapendi kabisa kushindanishwa na wasanii wengine. Anachotaka yeye bana ashindanishwe na wasanii kutoka Nigeria na Ghana, ndo level zake. Yani ikimaanisha kabisa kwamba hapo Bongo bana haoni mtu yoyote ambaye anaweza kushindana naye. Ndio maana halisi ambayo amemaanisha yeye Harmonize. Ni kwa nini hapendi kufananishwa na msanii kutoka hapa Tanzania yoyote yule? Na hitaji kama wewe ufunguke maoni yako, tuambie hivi ni msanii gani ambaye wewe unaona hapa Bongo bana anamfanania Harmonize, lakini pia kutoka kwenye mdomo wa Harmonize amesema yeye bana hapendi kabisa kushindanishwa wala kufananishwa na wasanii wa hapa Tanzania kwa sababu yeye hajaona msanii yoyote ambaye ni level yake kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuimba kwenye mziki wa Bongo Flava. Hatujajua Harmonize anajiamini kiasi gani mpaka ameweza kuzungumza hivyo hapo, and as we know ni kwamba Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye huwa anashindanishwa sana na wasanii wengi. Nimekueleza kuanzia Rayvanny, Zuchu na Diamondplatnumz, ingawa bado still Diamondplatnumz bado Harmonize hajaweza kufika kwenye chemistry ambayo Diamondplatnumz huwa yuko, maana still bado atabaki kuwa moja kati ya mtu ambaye alimfunza game na akamfunza vitu vingi sana kwenye game ya mziki. Hivyo basi Harmonize amezua utata. Hii ni moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na haya yote bana yamezua tu gumzo baada ya Harmonize kufananishwa sana level zake na za Zuchu. Na tufahamu tu ya kwamba Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye ameingia tu hapo majuzi kati kwenye lebo ya WCB, ingawa Harmonize anajitahidi sana upande wa Zuchu amweke Zuchu pamoja na Ibra, moja kati ya msanii wake ambaye aliingia kwenye Konde Music Worldwide. Lakini Harmonize sasa hichi kitendo cha kuona kama anawekwa level moja na Zuchu, moja kati ya msanii mdogo tu ambaye amekuja hapo juzi kati, ameona kabisa hii sio heshima. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba yeye anafurahia zaidi kushindanishwa, ila sio kwa level za Bongo. Yani anataka ashindanishwe na level za watu kutokea Nigeria na Ghana, akimaanisha hivi ati hao wa Nigeria na Ghana ndio wanaojua mziki na hawa wa TZ wajui. Mimi nimeona kabisa jinsi ambavyo yeye ameweza kutujibia, akazungumza na akasema kabisa kwamba atafurahi kushindanishwa na level za Nigeria na Ghana, lakini sio za TZ. Hii ikimaanisha kabisa ya kwamba wanaojua mziki ni watu wa Nigeria pia na Ghana. Tukumbuke tu ya kwamba Burna Boy ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kukimbiza kinomanoma, ni moja kati ya msanii ambaye watu wengi sana wanasema bana anakuja na chemistry yake ya kitofauti, mambo yake yamekaa vizuri, anatumia ubunifu mzuri. Basi maybe Harmonize anataka kushindanishwa na watu kama hao hapo, watu ambao sasa hivi wanafuatiliwa sana kwenye game ya muziki, ingawa walikuwa wafuatiliwi sana kivile ukirudisha nyuma miaka kama mitatu na minne pia walikuwa wafuatiliwi kivile, walikuwa kawaida tu kama Harmonize hapo nyuma. Lakini sasa hivi tunajua Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye sasa hivi anashikilia chati sana. Of course pia kwa hizi wiki za sasa hivi ni kwa sababu ya ule wimbo wa One Night Stand video ilivyotoka, ndio maana anazidi kushikilia chati. Lakini pia vile vile Afro East album ni moja pia kati ya kitu ambacho kimemfanya azidi kushikilia chati. Kuondoka pia katika lebo ya WCB ni moja pia kati ya kitu ambacho kimempandisha chati sana Harmonize, as we know, tunajua kabisa hilo liko wazi. Lakini hivi hii kauli yake ambayo ameizungumza kiukweli inakuwa kama inaleta ukakasi, inakuwa kama tata. Tutaiwekaje ikae sawa? Ni kweli kwamba Harmonize hana msanii yoyote ambaye hapendi kushindanishwa naye hapa Bongo? Ni kweli kwa hilo alilozungumza kwamba yeye bana Ni wa kushindanishwa na wasanii kutoka Nigeria au Ghana. Amezungumza hivyo ni hataki kushindanishwa ama ni kweli kwa yeye alivyoona kabisa kwamba hamna level yake kwa hapa Bongo? Hilo ni swali ambalo kiukweli majibu yake mimi najua mtazamaji wetu wa Bongo T una majibu yake, unaweza pia ukadondoka na ilijibu ukatueleza. Mimi ninavyofikiri kwa mtazamo wangu bana, naona kama Harmonize bana ni kwamba tu hapendi kushindanishwa na wasanii wa hapa ndani Tanzania, lakini sio kwamba bana level zake sio za wasanii wa TZ. Maybe kwa huko ambako anataka kuelekea, akijitahidi anaweza kweli akasema kabisa kwamba level zake sio hizo, basi level zake ni za mambele. Lakini kwa hivi sisi tunavyoona, of course wapo wengi ambao wanazidi kufanya mziki mzuri, mziki mzuri tunauona kila kukicha, wasanii wanaendelea kubuni vitu mbalimbali. Inakuwaje sasa Harmonize anatukandia na kudai kwamba hapendi kushindanishwa na wasanii wa hapa TZ kwa sababu hizo sio level zake. Level zake ni za wasanii kutoka Nigeria na Ghana. Hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo kiukweli inatupa ukakasi. Ni moja kati ya story ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ikionyesha kabisa ya kwamba ameweza kudharau hayo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye huwa anashindanishwa sana kwa hapa Bongo. Yani ukimkuta basi Zuchu kakaa juu yake ama Rayvanny, yani lazima tu kwa vyovyote vile namba moja atashikilia msanii kutoka WCB, alafu namba mbili basi atafuata Harmonize, ama pia vile vile Harmonize atupe kwenye namba tatu. Mimi naona kama design fulani hivi yale aliyozungumza pia before One Night Stand video haijatoka, kadai ya kwamba aamini sana mambo ya kibongo kwa sababu mengi ni drama drama. Sasa sijaelewa, ina maana hata katika mziki ambao unafanywa basi Bongo, yeye amesema amini kwa sababu itakuwa hata kwenye huo mziki wa wasanii wengine ni drama drama. Ndio maana akasema kabisa ya kwamba yeye anafurahia kushindanishwa na level za mambele Nigeria, Ghana, wapi, lakini sio level za hapa Bongo. Kwa hiyo hizo sio level zake, level za nyimbo ambazo anashindanishwa nazo, mziki ambao unafanywa na Zuchu na Rayvanny, Yesu wa level hizo. Amependa tu ya kwamba hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii of course aache kiendelee, kwa sababu ndivyo wabongo walivyo. Maana alishasema huu ni mwingi, aamini sana mziki wa bongo kwa sababu una drama nyingi. Ndio maana hata akadai ya kwamba yeye hataki kushindanishwa kabisa kupitia huku Tanzania, anataka bana atoke kidogo Nigeria na Ghana, ndiko kule ambako level zake ziko. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kinazua utata, ni moja kati ya kitu ambacho kinatupa maswali mengi ya kujiuliza, lakini nimekupa majibu ya baadhi ya maswali ambayo pia naamini kabisa ya kwamba na wewe utakuwa unajiuliza, hii imekaaje, hii imekuwaje, mbona kama kitu hakieleweki? Lakini basi naamini kabisa kwamba umeelewa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho Harmonize hakipendi kabisa na hataki hata kusikia ni hicho hapo ambacho nimekusogezea, kwamba yeye bana anaona kabisa kwamba mziki wa bongo bado hajafikia level ya kufananishwa na watu ambao wanafanya mziki hapa Bongo. Yeye sasa hivi amejitoa kabisa, akasema level zake ambazo anazitengenezea mziki wake ni level za Ghana pamoja na Nigeria, ndiko huko ambako anapenda basi hata watu wakiwa wanashindanishwa ashindanishwe. Kwa hiyo kama wakiwa wanatafutwa wale top 5 ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa Afrika, basi na yeye tuamini kabisa kwamba atakuwa huko. Ndio maana ameweza kujitoa kwa hapa kitanzania kibongobongo, akaweza kusema kabisa kwamba yeye mziki wake bana, msiendelee kuumiza kichwa sana na kumfananisha na kina Rayvanny, kina Zuchu, kina Mondi. No, yeye amesema kabisa kwamba kitu ambacho anakifanya sasa hivi ni level za mambele, ni level za kina Burna Boy. Mimi nikueleze tu ya kwamba hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize amekuwa gumzo sana sasa hivi, kila mmoja anajiuliza vipi, ni kwa nini Harmonize amezungumza hivyo, na hiki alichokizungumza kuhusiana na drama, is that really, ni kweli kwamba kuna drama katika mziki wa Bongo? Ina maana hizi drama zinakuja wapi? Maana huo wanadai sana kwamba drama kwenye mziki wa Bongo ukishapakiwa kwenye platform mbalimbali, basi drama zina happen pale ambapo watu wanakuwa wana viewers mara waongezeke, mara chat zifojiwe na vitu vingine vingi ambavyo huwa vinaelezewa kwamba vina uhalisia kwamba kidogo kwamba money inatumika sana, yani nguvu ya pesa huwa inatumika sana. Ili linaweza likawa lina uhalisia kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana amezungumza kabisa akasema yeye bana hataki kushindanishwa na level za hapa kibongo, level zake ni za Ghana pamoja na Nigeria. Tusubiri tuone, je, ni kweli kwenye tuzo ambazo zita happen baada ya ili sakata kuisha, ni kweli kwamba Harmonize ataingia kushindanishwa na wasanii wakubwa kama alivyosema kutoka Nigeria na Ghana, ama level zake zitabaki tu hapa Bongo ashindanishwe na hawa ambao sisi tunawajua kwamba always huwa Angeshindanishwa kwa hapa Bongo? Mi ni mmoja kati ya mtu ambaye kiukweli naingia hapo kwenye hicho kinyang'anyiro ambacho kita happen baada ya hizi zote shamra shamra kuisha, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vina happen kwenye mziki na watu hawaelewi. Sasa mstakabali wake uko wapi? Ni kipi ambacho kitakuwa hitimisho pale ambapo tutajua ni kwa nini mziki wa Bongo sasa hivi umekuwa kama ni moja kati ya fimbo ya kumchapia msanii, anatumia mziki wake kumchapia msanii mwenzake, yaani kwamba kitu ambacho anakifanya, kazi ambayo anaifanya kwenye nyimbo, basi ndicho kitu ambacho yeye anaona kwamba hapa bana ndiko level zangu zilipo. Lakini kwa mengi zaidi ambayo yanazungumzwa na mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho amekionyesha Harmonize, watu wengi wakiamini ya kwamba ni dharau ya hali ya juu. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Mimi ni entertainer wako Wania na mtazamo wako ni wa muhimu sana kulingana na hii kauli ambayo ameizungumza Harmonize. Je, nao unakiri kabisa ya kwamba ni kweli kwamba Harmonize sio mtu ambaye angeshindanishwa na wasanii wa Tanzania kwa sababu sio level zake? Na wewe kama unaunga mkono kwamba ashindanishwe na wasanii kutoka Nigeria na Ghana, unaweza ukadondoka na comment yako. Pia usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification. Kesho nao pia ni siku Touch na sisi. Bye bye.